Mi kwa majina yangu naitwa Pili Hussein, lakini kwa jina langu ninatambulika mpaka kwenye mitandao, mpaka mimi naitwa Mjomba Hussein.
Unaitwa
Mjomba Hussein.
Mjomba Hussein. Kwani hili jina lilitoka wapi la Mjomba Hussein?
Hili jina lilitoka kwa Mjomba Hussein kwa sababu watu hawakuweza kunitambua mapema kama mimi ni mwanamke. Kwa maana zile kazi nilikuwa nazifanya, kazi nilikuwa nafanya kazi ngumu, nilikuwa nachimba, naenda chini.
Kwanza nikukatisha mtazamaji, huyu mama ni anamiliki mgodi wake wa madini, na kama alivyokuambia hakuweza kutambulika mapema kwa maana ya kwamba anafahamika kwa jina la Mjomba Hussein. Alikuwa akichimba madini, na kwa kipindi kile, kwa sababu nafasi hii inaonekana ni nafasi ya wanaume zaidi, kwa hiyo aliingia kule kama mwanamke, lakini akiwa kama mwanaume, lakini wakimuona kama mwanaume kulingana na kazi aliyokuwa anaifanya.
Unaona hii tuzo nilipewa hapa.
Ndio maana amesema alikuwa akifanya kazi ngumu. Kwa hiyo twende tumsikie katika kazi yake hii ya kuchimba madini mpaka akafikia kwenda kumiliki mgodi wake. Karibu mama. Tuambie sasa safari yako ya kwenda kule, kwanza ilikuwaje mpaka ukaamua kwenda kuingia kwenye kuchimba madini?
Mimi jambo la kwanza sikusoma. Ndio sikusoma kabisa. Baba yangu alikataa kunisomesha. Kukienda darasani baba anakuja kufuata huko kwanza kukupiga, utoke uende ukachunge ng'ombe. Hasa nilipokuwa mtu mzima na mama yetu alikuwa ametengana na baba yetu. Sisi tumelelewa na mama wa kambo. Shangazi yangu mimi kwanza alikuja akanichukua, alimwambia kaka yake ninampeleka Moshi naenda kumsomesha. Shangazi yangu hakuweza kunisomesha. Nikaona mateso ni yale yale yalikuwa kwa kaka yake na huko kwa shangazi yangu kuja yale yale. Ikawa yani kwenye story kabisa, yani tukianza itakuwa ni refu sana kwa sababu tukakutana dada moja anaitwa Violet. Ndugu zake wako Mererani. Violet akaniambia aje, mimi nataka niende Mererani. Nikamwambia mimi nitaenda endaje, sina nauli, sina kitu chochote, nitaenda kwenye nini? Na sina kitu chochote. Akasema tutoroke.
Kipindi hicho ni binti sasa.
Ni binti, akasema tutoroke. Mimi nilikuwa sio binti kwa sababu nilikuwa nishazaa mtoto wangu mmoja. Nikamwambia sasa nifanyaje? Ufuti niondoke. Akasema hivi, yani tutoroke. Nikamwambia sasa tutatorokaje? Mimi sina hata hela. Akasema twende. Tukaondoka na Violet. Enzi ile gari ilikuwa ni moja tu.
Ni miaka gani?
87. 87. Akasema nafuu mimi tuondoke, tukaondoka na Violet mpaka Arusha. Kupika magari kwa maana Mererani tunaambiwa hamna magari. Magari kwa kupita Arusha uzunguke hivi uje Mbuguni. Tukaja tukapakia gari moja inaitwa Kajoi. Tukaingia kwenye gari. Mwenzangu anajua mahali anapoenda, lakini sijui mahali ninapoenda. Kumbe mwenzangu ana ndugu zake huko huko ana Mererani. Tumekuja tumekuja tumekuja, tunatembea tunauliza tu, hata yeye mwenyewe hakujui, lakini tunauliza tu, tuko kwenye gari tunauliza, jamani tunaenda mahali. Ah, bado hamjafika. Kwanza mvua ilikuwa inanyesha mwezi wa 4. Kwa sababu tukateremkia, tunataka kuteremkia Mbuguni. Akasema hapana, bado hamjafika na nyinyi sehemu ya machimbo. Tukarudi kwenye gari, tukakaa kwenye gari. Kufika kwenye gari, ile sehemu wanaita Mkuyuni, maji yamejaa. Tukashuka kwenye gari. Tunaona watu wanaruka na mguu, wanaruka na mguu, wanaruka na mguu, wanaenda. Kitu wanaenda, Violet akamuuliza mama moja, namuuliza Msonjo. Akasema yule pale amebeba briefcase yule, mbona yuko mbele yenu? Shemeji yako eh. Mkimbilie, tutamkimbilia wapi? Mtu ameshavuka ameenda. Tukawa tunafuata nyuma, tunakimbia, tunakimbia, tunafuata nyuma, tunafuata nyuma, tunafuata mpaka tukaruka na sisi, tukaenda mpaka pale. Kumbe jirani kabisa na mali yule baba anaingia. Kufika hivi, Violet dada zake wakamdaka. Wakamdaka akamkimbilia. Mimi nikabaki tu nishangaa nimesimama. Kwa hivyo sikupokelewa na mtu yoyote. Mtu yoyote kunipokea. Basi tukafikia pale pale. Mimi nimekaa kwa Violet pale kwa ndugu zake Violet kama wiki moja. Ile wiki mimi nilipokaa nikamwona kaka moja ni Mnyiramba. Ha, yule kaka unaona kanishangaa. Hey Pili, huko umetoka wapi? Na mimi nikamshangaa, anaitwa Mpanda. Na wewe umetoka wapi? Akasema sisi tuko huko maporini tunachimba mawe. Nikamwambia mimi naweza kwenda. Ambaye ukienda mwanamke kule haruhusiwi, mwanamke anauawa. Nikamwambia kia Mungu naenda njoo nipitie. Akasema lakini tutatembea tutafika mahali nitakuacha.
Utembee peke yako. Nikasema eh. Nikamwambia kweli nipeleke. Kweli yule kaka mimi alipeleka. Wakati ule nilikuwa sina suruali, nilikuwa na kiatu niliotoka naye nimetoroka nyumbani, nilikuwa na gauni, sketi nyekundu, blouse nyekundu, kiatu chekundu. Akaniambia sasa utatembeaje? Nikamwambia nionyeshe tu njia, mimi nitakuja kurudi. Nimeenda na yule kaka, nimeenda na yule kaka maporini, maporini, maporini. Nakutana tu na wanaume, na wanaume wananishangaa, na wanaume wananishangaa. Nikarudi. Niliporudi Mwenyezi Mungu alinipa hisia nzuri sana. Mimi nimeenda sokoni nikanunua suruali, nikanunua shati, nikanunua likofia likubwa. Bismillah ya kwanza porini. 88 nikaanza. Sasa nikifika nakaa tu peke yangu hivi, nakaa peke yangu hivi, na kota kota maana najichekecha hivi peke yangu, peke yangu, peke yangu. Nikapata machenga, nikapeleka kwa dada mmoja, nikauza, nikapata hela. Nilipopata ile hela, nikaenda kununua suruali, nikanunua chepe, nikanunua sururu. Unajua sururu? Nikainunua. Ndio chanzo cha kuanza kuchimba. Sasa watu wanakuta tu yuko mwenyewe. Nachimba mwenyewe, nachekecha. Kwa tule bado hatujaanza mashimo marefu. Nachimba mwenyewe, nachekecha. Nachimba mwenyewe, nachekecha. Sasa watu wananishangaa. Ni nini? Alafu nilikuwa mwembamba. Unaelewa? Alafu nakunja uso mbaya sana kwa nilionyesha yani tangu zamani nilionyesha kishujaa kama mimi ni mbaya tangu zamani. Alafu bahati nzuri Mwenyezi Mungu alikuja akanijalia nguvu sana. Mimi mwanaume alikuwa apitishi kuona. Kupigana nilikuwa nachapa vibaya mno. Kabisa, nilikuwa nawachapa kabisa.
Sasa huko ndani ya machimbo, wakati unachimba, walikupokeaje sasa baada ya kuona wewe ni mwanamke na tayari walishakuwa na ile kasumba kwamba mwanamke akiingia huko madini anapotea?
Mimi kasumba alikuja kuanza nimeshaanza kupata na mawe. Ndio alikuja kuanza kasumba. Kwa sababu mimi nilijichanganya, unajua, na afu nikatafuta wafanyakazi wanaume. Tukawa tuko na wanaume tu.
Mwanamke ni wewe peke yako.
Peke yangu Mwenyezi Mungu wa pili. Unaelewa? Kwa hivyo mimi nikawa nafanya kazi kuliko mwanaume. Alafu sasa nikawa ni shujaa, natembea na simu hivi unoni. Watu walishindwa kunielewa. Kwa sababu kule porini watu wanakunywa pombe sana. Mimi kwenye pombe najichanganya. Ukipeka kwenye piwa nakaa, lakini tangu nimezaliwa kwa baba na mama sijui kunywa piwa, sijui kuvuta sigara, sijui kula mrungi, lakini vitu vyote nimepita, unajua. Kwa kutafuta msingi wangu nitaupataje? Basi nikawa ndio sababu yangu hiyo. Kwa hivyo hakuna mtu alikuja kunielewa mimi ni nani, hapana. Mimi nilijifunza kazi zangu kutokana na ujeuri wangu mwenyewe.
Na hii tuzo sasa, ulikuja kupewa hii tuzo, naona hii una tuzo hapa. Hii tuzo ulipewa lini?
Hii tuzo nilipewa 2019.
Aliyekukabidhi tuzo ni nani?
Aliyonikabidhi tuzo ni nani? Hapa hapa. Nani? Mary nani jamani? Alafu leo nimemwangalia sijamuona.
Merinago au Merinago?
Anaitwa nani yule nani? Aliyokabidhi hili tuzo? Mary Kisimbi. Mary Kisimbi. Mary Kisimbi ndo aliitisha mkutano kama huu. Mary Kisimbi ndo huyu alipokea, alinikabidhi hii tuzo. Na wakati ule walikuwa wameshatolewa wamama kuja kupokea tuzo. Unaelewa? Wakina mama walikuja kutolewa kupokea tuzo. Wakawa wameniacha Mererani. Wakati anakabidhisha hii tuzo, wakasema na mjukuu wangu anakuja kupokea hii tuzo. Mjukuu wangu anasoma chuo kikuu. Alikuwa anaitwa Amina. Lakini mwenye tuzo akasema hapana, tunaomba huyu mama aletwe. Lakini tuzo ilikuwa Samia alikuwa ashamkabidhi mtu wa Mererani. Lakini huyu mama akasema hapana, tunamuomba yule yule anakujaga kuhojiwa kila siku, lakini si huyu. Tuzo likarudishwa. Mimi nilikuwa niko kwenye semina Arusha. Siku niko kwenye semina Arusha, kwa tumetoka kunywa chai asubuhi. Tutoka kunywa chai, yule mama aliyoitisha kile kikao kama hichi cha Arusha akasimama akasema hivi, jamani, tunaomba tusimame dakika 10. Tutulie kwanza, tuiname. Watu wakatulia kama dakika 10. Walipotulia dakika 10, wakasimama, wakaswali, wakamaliza. Wakasema, huyo mama akatangaza, tunamwomba hapa mjomba Hussein ni nani aliyokuwa hapa?
Wakanyamaza watu wakaangaliana. Tunasema mjomba Hussein atoke mbele ni nani? Wenzangu wakaniambia toka bwana toka, maana nimeshapigwa simu usiku. Kama watu unatoka Dar es Salaam lakini watu wamesha hujumu uchumi wanataka tuzo wachukue. Nikatoka. Nilipotoka, mbona mjomba Hussein yeye? Naambiwa sasa hivi nataka kupeleka Dar es Salaam. Dakika hii nataka kupakia gari kwenda Dar es Salaam. Nikasema siendi. Pale wakaniomba sana. Sana. Ndio nikatolewa Dar es Salaam nikaja nikaletwa huko. Nikaletwa siku hiyo sasa. Yote siku ile nikakuta watu wameahirisha lakini mpaka waningoje mimi nifike. Mpaka mimi nifike. Nikaja kukabidhiwa hii tuzo. Na mimi.
Na baada ya kufanya kazi muda mrefu, ni ulianzaje sasa kuja mpaka ukaja ukamiliki nani mgodi wako mwenyewe?
Sasa nisimiliki mgodi wangu mwenyewe, silikuwa nachimba mwenyewe. Kwanza sio mgodi mmoja, iko Kitarubii. Serikali ilikuja kuchukua. Nilikuwa na migodi 6 mpaka leo hatuja tolewa fidia hata moja. Ndio nilikuwa nataka nje nimueleze mama leo. Kitarubii. Kitarubii mimi na migodi iko 6 nilokata mwenyewe wala sio katona. Iko migodi 6 serikali iliyochukua.
Serikali ikachukua au ni kwamba kuna watu ambao walikuja kukufitini kuja kukunyang'anya migodi?
Sio ni mimi peke yangu, ile Kitarubii iko watu wote pale tulisimamishwa. Maana wakati tulisimamishwa enzi ya Mrema, alisimamisha watu wote ile migodi, tukatolewa. Ndio tukarudi tena serikali ikaja ikatoa kutupa sehemu nyingine, ndio tukaanza tena kuchimba. Nimekata mwingine tena.
Kwa hiyo sasa hivi unamiliki moja au hizo nyingine ulizonyang'anywa sasa umebaki na mmoja?
Mimi na mgodi wangu mmoja kabisa. Namiliki mwenyewe.
Na wenyewe unazalisha vizuri.
Unazalisha?
Hongera sana.
Sasa hivi na miaka miwili bado hujazalisha.
Kwa nini?
Basi naenda mama unasimama. Mwenyezi Mungu hawezi kukupa kila siku kila siku, hapana. Nataka usimame. Yaani kutokana na ile kazi. Nielewe. Ukipunguza kazi ndio hivyo utasimama. Lakini kwa sababu mama yetu tunamwomba mama atuletee wafadhili wanawake. Wanawake wote sasa hivi wana migodi. Wameona ngoja sisi tuchimbe. Wanawake wote hata wana migodi. Wewe wanawake wana migodi sasa hivi. Kwa hivyo tunaomba mtupelekee salamu kwa mama.
Na familia yako ilipokeaje? Kwa mfano ulikuwa ni msichana na mpaka sasa hivi ni mama. Yaani familia ilikupokeaje kwamba una ile kazi unayoifanya, ulikuja ukaolewa, una familia mpaka sasa hivi?
Mimi familia yangu inanipokea vizuri sana. Sema tu mara ya mwisho babangu alishtuka sana. Babangu alishtuka. Alitegemea mtoto wangu amekuwa jambazi, mtoto wangu anakujaje na vitu vya design. Sasa namiliki. Mwenyezi Mungu amejalia na matrekta, na magari, manyumba mazuri, nimesomesha watoto. Nasomesha watoto, nasomesha wajukuu, nasomesha watoto majirani. Hata mwanamke nikikuta mtoto wake ana shida namchukua, namsomesha.
Na kwa kazi hiyo hiyo umeweza kununua magari na kujenga nyumba zako nzuri na nini kila kitu.
Na kazi hiyo hiyo mimi sina kazi nyingine. Hata mpaka sasa hivi nachimba mtoto. Mpaka sasa hivi nione mimi bado nachimba. Mpaka sasa hivi bado nachimba. Hivyo nani nione bado nachimba mimi.
Hongera sana.
Asante. Kwa hivyo tupelekee ujumbe kwa rais. Atutafutie wadhamini. Atutafutie wadhamini mpaka sasa hivi tunalilia sisi, tunalia wadhamini. Tupate wadhamini. Wote wa mama hawa hapa. Na wenyewe pia wanachimba. Hebu muulize mawili matatu na yeye. Na yeye pia afurahi, muulize mawili matatu. Nyoka wangu huyu ndo mwasibu wangu huyu.
Mwasibu wako ambaye nikusanyia hela.
Huyu ndo mwasibu wangu. Aye, ananifanyia kazi zote za migodini, yeye ananifanya. Meneja wangu huyu. Kwa hivyo na yeye pia ana mgodi. Nikamwambia mama kata, na yeye pia anaendelea anafanya kazi.
Haya mama, asante sana.